Aheri ningekufa mimi akanizika mtoto wangu
Mhm.
na njia.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mimi nafikiria mimi atanihudumia nani atakayelinganisha huduma za huyu?
Na
Basi tu sasa msiniulize mengi.
Mhm. Alikuwa anakuhudumia sana.
Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ni mama mdogo wa Rais Mstaafu wa awamu ya tatu Hayati Benjamini William Mkapa aliyefahamika kwa jina la Rose Magnus Mkapa mwenye umri wa miaka 95 akizungumza na mwandishi wa Mwananchi Digital Siriakus Buguzi nyumbani kwake kijiji cha Lupaso wilayani Masasi, ambapo ameeleza kuwa Rais Mkapa alikuwa jasiri na mwerevu katika familia hiyo.
Mimi Rose Magnus Mkapa nina umri wa miaka 95.
Ni dada yake. Ah, ni mamake mdogo Mkapa.
Mama yake mdogo Mkapa.
Unamfahamuje, unamkumbukaje Mkapa akiwa mtoto mdogo? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli cha kueleza kuzidi hamna. Mkapa alikuwa ni mtoto wetu jasiri sana, yaani kuanzia apate umri kama miaka 10 alikuwa mchapakazi. Baada ya kufikia umri ameanza masomo hapa hapa nyumbani, amesoma mpaka nafaulu. Kutoka hapo ameanza masomo Ndanda. Baada ya kumaliza masomo kama alivyoeleza kwenye habari zake zile,
Mhm. Kwenye kitabu chake ulikisoma, ulipata kupata, ulijuaje kuhusiana na kitabu?
hivyo hivyo tena
Labda ulikisoma, ulikipata, uliletewa au ulifahamu?
sijaletewa, sijasoma,
Mhm. Mhm.
lakini ya ile hotuba ya Dodoma
Mm.
ya kufungua CCM ile, mwanangu nilisikia alivyonkajieleza.
Mhm.
Kwa kweli nikamshukuru Mungu kusikia sauti ya mwanangu, kwa sababu ilitokana kama leo ananipigia simu, mama hujambo?
Mm.
Kwa kuwa najua hali yangu hii.
Mm.
Kamwambia hajambo,
Mhm.
nikamwelezea ninavyoendelea na afya.
Mm. Na yeye alikuwa anapendelea nini akiwa mtoto mdogo? Alikuwa anapendelea nini hasa?
Kula
Mm?
anapendelea kama kitu gani?
Alikuwa anapendelea kitu gani hasa kilichokuwa kikimfurahisha?
Akija nyumbani hapa
Mhm.
akifurahia mikate ile ya kienyeji ya asali, kwa sababu baba yake au bwana wangu mimi niseme, maana bwana wangu alikuwa fundi wa kugema asali.
Mm. Mm. Ah.
Basi tunajua anakuja, tunatengeneza mkate, tunakaanga korosho.
Hapo akiwa na umri gani? Hapo akiwa na umri gani?
Hapo akiwa na
Pole.
umri wa miaka 20 na kitu hivi, naona akipendelea sana vitu hivi, na akijiona karibu anaagiza.
Mm. Mm. Mhm.
Bahati nzuri wakati huo dada angali mzima, ananiita nisaidie vitu vingine vile tuweke tayari kwa kukuta yeye.
Mhm. Mm.
Ndio tumelea hivyo mpaka amefikia umri, ameendelea alikoendelea huko kama alivyo nani. Baada ya kuoa mama Anna Mkapa, dada amefariki.
Mm. Mhm.
Naona alipofariki dada, nashukuru mwanangu hakupenda kusahau nyumbani kwa sababu mama dada amekufa. Ilikuwa daima ananikumbuka. Pasaka, Krismasi lazima aje na zawadi anazoziweza mwenyewe kuniletea mimi. Na mimi kitu alichokipenda mtoto wangu anaagiza mapema, nitafutie korosho, nitafutie nani choroko.
Mhm.
Maana hata na mama yule mama anakapa anapenda sana chakula hicho, maboga. Hiyo ndio vitu alivyokipendelea mtoto wangu, niweke tayari vitu hivi, anaporudi nizawadie.
Mhm. Na unakumbuka nini wakati yuko kwenye siasa?
Ehe.
Kitu gani unakikumbuka wakati akiwa rais?
Akiwa rahisi. Kwa kweli Mungu amweke mahali pema. Kijiji cha Lupasa kilikuwa kigumu upande wa maji, yaani tumepata shida, tumekunywa mbali miezi, inawezekana hata inaweza kuchukua maili 10 hivi tukapate maji. Alipokuja safari moja amepata urais mwaka huu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu alikuja akazungumza hadharani baada ya kuona shida ila. Leo nawaambieni ndugu zangu, maji navalia njuga, haiwezekani hivi. Na kwa kweli ameyatimiza yale yote, hatuna shida ya maji.
Mhm. Mm.
Kwa kweli hiyo ndio shukrani ya kwanza,
Mhm. Kingine?
kitu alichokitenda cha kwanza hapa.
Mhm. Na huu ni mwaka gani?
Kitu cha pili,
Na huu ni mwaka gani hasa?
kwa kweli amepata urais 1905, nafikiri isipokuwa 1900 kati ya 9 au 8 ametusaidia maji.
Ukumbuke. 95. Mhm. Maji yakaja. Mm.
Imeenda, tulikuwa na kanisa bovu, amelitengeneza.
Mhm.
Imeenda amerudi, tukaanza kumlalamikia njia hii,
Mm.
kwa kuwa wakati huo matibabu yalikuwa na ni Masasi mjini. Kaambia eti nyumbani hapa tabu, tunapopata shida usafiri hakuna, hasa kutembea hapa kwa mguu mpaka maili 5 kule Pachani. Tunaomba msaada vitu viwili, barabara na ututafutie usafiri.
Mhm.
Kwa kweli ninachoshukuru mwanangu, akija nyumbani hapa tukumwita kulalamikia kitu fulani, kwa kweli alikuwa mstari wa mbele.
Mhm.
Baada ya hapo amejenga msikiti, ingawaje mimi sio Muislamu, lakini Waislamu waliisha toa shukurani.
Mm.
Cha pili chao cha tatu cha nne, ninavyosikia mazungumzo ya hapa nyumbani, kwa kweli wanatoa shukurani.
Mm. Mm. Mhm.
Ametutendea mengi,
Alikuwa anapenda wakati akiwa mdogo alikuwa anapenda kucheza.
yaani akija nyumbani hapa hana ubaguzi na anaweza kupokea shida ya kila mtu.
Mm. Mm.
Akadharau shida yangu mimi mama yangu, mama yake, akaamua kutekeleza kitu cha kufaidika wote.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sasa
Ndicho ninachoshukuru mimi
kwa siku za nyuma zamani, tuseme siku za nyuma zamani, akiwa mtoto mdogo alikuwa anapenda kucheza na watu gani?
kwa siku za nyuma hizo.
Alikuwa anapenda kucheza na watu gani? Marafiki zake walikuwa watu wa namna gani?
Wakudi wenzake wanataniana hadharani, basi tu naona
Mhm. Alikuwa anapendelea michezo gani sana sana?
na Kwa upande sasa wa uzeeni huu,
Unakumbuka?
hiyo ujana wake alipenda mpira sana.
Ah,
Alipenda mpira kweli.
kweli eh? Ah, okay. Na nakumbuka kwamba alikuwa anacheza kwenye timu zozote au nini au vitu gani vingine tofauti na hivyo unavyokumbuka kuhusu Mkapa wakati akiwa mdogo kabisa, kitu gani ambacho huwezi kusahau akiwa mtoto kabisa?
Alikuwa msiri kijana yule.
Mm.
Alipenda daima kukaa na baba yake mzazi tu sana, na kwa kuwa wale wazazi kidogo walikuwa wakali, hasa dada, kuzurura zurura kwa kweli,
Mm. Mm. Dada kwa maana mama yake. Mm.
kuzurura kule kule, hata afadhali ya baba yake kidogo alikuwa ana siasa kidogo, lakini dada alikuwa mkali.
Mm.
Kwa hiyo mambo ya kuzurura zurura kijijini hapa na kuchukua hila ilishindikana.
Mm. Mm. Na yeye alisema kwamba akifa azikwe
Pale pale.
pale pale. Kwa hiyo pale kuna kaburi la nani na la nani?
Pale ndio sisi wote.
Mm.
Kwanza
Mm.
marehemu kaka yake huyo huyo, mjomba wake. Pale aliyekosekana ni mmoja tu, dada yake Rahisi.
Mm.
Lakini familia ile yote, makaburi yote yale ninayoyaona, familia ya Mkapa ile, mama, baba, mjomba, kaka, ndugu.
Mm. Mm. Wote wamezikwa pale.
Pale pale.
Mhm. Sawa sawa. Na yeye alishatoa kabisa wosia, alishatoa wosia kwamba akifa azikwe pale pale.
Azikwe pale pale. Na hata nani kaka yake yule akifa, nitakuja kuona pale pale.
Mhm.
Hata mimi nikijaliwa kuja munione, nitanikuta pale pale.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kimila.
Mm. Kimila. Hiyo ni kimila. Yeye ni ukoo wa nani Mkapa? Yeye Mkapa ni yeye ni Wakapa.
Sisi Wakapa.
Ah,
Kapa kabisa pure.
na ukoo wa Mkapa huo yeye ni Wakapa. Wakapa ni watu wa namna gani?
Kwanza wazazi wetu wazee hawa,
Mm.
kuna kaburi maalum la mjomba yetu sisi, Mzee Nkonona.
Mzee?
Mzee Nkonona.
Mm.
Shamba la Mungu mbali kule ndio asili ya sisi Wakapa tulikoanzia huko huko.
Mm.
Sasa kule kumeisha jaa. Kimila, akifa mwene, sehemu anayezikwa mwene, kila anayekufa mwana ukoo anaenda kuzikwa pale pale.
Mm.
Sasa kule ilikuwa miaka na miaka kabla sisi hatujazaliwa, sijui vipi, wote wamezikwa kule kule.
Mm.
Baada kuja kule, akifa mzee huyu hawezi kuzikwa mzee mwingine hapo, panaenda kutafutwa pengine,
Mm.
ndio pale hapa.
Mm.
Hiyo
Na Wakapa ni watu wa namna gani? Wanapendelea nini Wakapa?
wamakuwa
Mm.
Wakapa hii mzee wetu huyo wa kwanza huyo akitambaa hivi kwa kimakua kutambaa kule tunaitwa Wapacha, ndio Mkapa hiyo.
Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm. Asante sana.
Nashukuru,
Nashukuru sana na pole na msiba.
asante sana.
Mm. Mm. Uliposikia kwamba amefariki, uliposikia
Usinikumbushe basi.
sawa sawa, pole tayari.
Niliona aheri nife mimi kuliko aheri ningekufa mimi akanizika mtoto wangu
Mm. Mhm.
kana njia.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mimi nafikiria mimi atanihudumia nani? Atakayelinganisha huduma za huyu.
Basi tu sasa msiniulize mengi.
Alikuwa anakuhudumia sana. Ah, sawa. Basi asante, ngoja nikuache kupumzika. Asante.
Tusali kidogo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya. Amin.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele waangaze, apumzike kwa amani. Amina. Ee Yesu, tusamehe makosa yetu, tukinge na moto wa milele, uziingize roho zote mbinguni, astarehe kwa amani. Amina.
Amin. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.